Wageni wetu, naomba nifanye utambulisho nikianzia pale, na utasema mambo haya kama kuna mambo ambayo yamekugusa katika maisha yako. Kwa nini umekuja hapa? Nini kilichokutokea mpaka ukaja hapa? Ulisikia kupitia redio shuhuda kutoka watu mbalimbali, mlisikia wapi? Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu. Au ulisikia kutoka kwa rafiki kwamba kuna kanisa moja inaitwa PRC inapatikana Babati mjini. Kwa hiyo utasema jina lako, ulikotoka. Kwa hiyo tunakukaribisha, tunakupenda. Karibu, nianze na mama hapa. Karibu mama.
Mimi kwa jina naitwa Ruti Sulle, nimetokea hapa hapa Babati, Majengo Mapya.
Ruti Sulle, umetokea hapa Babati na mimi ni Sule, sijakufahamu.
Ndio. Ndio baba.
Leo nitakufahamu, alafu wa ukoo wa kwetu kabisa. Karibu sana Ruti Sulle.
Ndio baba.
Ndio.
Ndio. Mimi Jumapili iliyopita nilikuwa nasikiliza redio na jana nikawa nasikiliza. Baada ya hapo kusikiliza nikasema ngoja leo niende kule kanisani.
Nini kimekuvutia sana?
Nimesikia na watu wakitoa ushuhuda na nikasema na mimi ngoja niende leo pale, ila muujiza wangu utatokea.
Amen. Amini kabisa upo muujiza wako. Mungu atakutendea.
Amina baba.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Selina Andrea kutoka Enabegi. Jioni jana tulikuwa tunasikiliza kipindi cha redio,
Ehe.
tulikuwa tunasikiliza mahubiri,
Ndio.
tukasema ngoja tuende, tusisikilize kila siku, tusiwe wa kusikiliza, tuende, Mungu asaidie, Mungu afanye jambo lake.
Ndio.
Tumewahi kusikiliza muda mrefu kwamba mchungaji Gabriel Sulle anaponya, Mungu anafanya miujiza. Sasa tukasema ngoja tuende na sisi tukaponywe.
Yaani Yesu atawaponya leo. Huyu Yesu wa PRC sio mchezo. Unaingia hapa unaumwa, unaondoka ukiwa mzima. Sio mara moja, ni mara nyingi watu wanakuja hapa wanaponywa. Endelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mamangu, tukawa tukasema kwamba tusiwe watu wa kusikia tu, bali asubuhi na mapema tuondoke tujiandae. Tulipofika hapa tukaondoka mpaka kule mbele, tukawa tunafanya mawasiliano, tukarudishwa na mtumishi wa Mungu, tukaambiwa kanisa liko huku nyuma, mmeliacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu.
Amen. Anaumwa wewe mama?
Hamna anayeumwa.
Mnahitaji maombi. Bwana atawajalia mahitaji yenu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi natoka hapa Babati, mimi jina langu ni Maria Filipo. Nimetoka hapa Babati, sio mbali pale kwenye Kigogo pale.
Hapa TANESCO Magodamu.
Pale Magodamu Sawa.
Aha.
Baadaye mimi nimesikia kwa mtu nani, jirani yangu akaniambia hivi, hebu kama unaumwa kila siku, unaumwa kila siku, nenda kwenye maombi pale, kuna baba mmoja pale kuna nani anaomba sana, kuna mzee mwingine anaomba sana, nenda kwenye maombi aombewe.
Ndio.
Sasa mimi nimefuata kwa rafiki zangu.
Kwa hiyo umekuja kwenye maombi,
Mimi namshukuru sana Mungu. Mimi naitwa Elizabeth Sima, nimetoka Idabegi, kanisa la Mungu. Na ni siku nyingi tunasikia ibada hizi zikiendelea hapa, na tumeona na kusikia pia kwamba kuna nguvu za Mungu na Mungu anafanya mambo makubwa mahali hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku nyingi nilitamani kuwepo hapa, niabudu hapa, maana furaha yangu ni kumwabudu Mungu katika uweza wake na katika nguvu zake.
Amen. Kumwabudu Mungu katika uweza na nguvu zake.
Amen.
Amen.
Nami leo nimepata fursa hii ya kufika hapa, kwa hiyo namshukuru Mungu. Ni kweli kama alivyozungumza huyu Selina, ni jana jioni tulikuwa tunasikiliza redio, tukajikumbusha, tukasema hivi ni siku nyingi tumetamani kufika pale, si tuende kesho? Wenzetu wana ibada huko nyumbani, lakini tukasema si tuende. Tukashauriana, lakini nikamwambia hebu twende tukalale, tumsikilize Mungu pale atakapoturuhusu twende hapo hapo. Basi asubuhi na mapema tukafanya mawasiliano, tukapata kibali, tukaondoka.
Amen.
Pamoja na hivyo basi tukawa tumekosea kidogo, tumeenda mbele, lakini tumerudishwa na tumefika hapa. Naamini hapa Mungu yuko na nguvu zake ziko hapa. Ndio furaha yangu kubwa kuliko kitu chochote.
Amen. Amen.
Bwana wabariki.
Selina mtoto wako?
Yule aliyesimama akashuhudia hapo, mtoto wako.
Hapana. Yaani ni ndugu tu katika Bwana.
Ni ndugu. Sasa leo utamwona Yesu.
Amen.
Hayo uliyotarajia utayaona na utaondoka si kama ulivyokuja.
Amen.
Kuna kitu kitakutokea na utamwona Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Lucy Fabian, nimetoka Katesh, nimezaliwa Katesh.
Ndio.
Nimeolewa hapa hapa Babati,
Umeolewa hapa hapa Babati.
Babati hapa jirani.
Ni eneo gani?
Mimi ndo yule nilikuwa nakupigia simu juzi,
Ukasema uko upande gani hapa?
hapo juu tu.
Hapo juu tu.
Ndio
Ukanipigia simu ya kuambia njoo Jumapili.
nilikuwa nahitaji maombi kwa mtoto wangu, nikwambie mtoto anaumwa.
Aha.
Ndo mimi.
Mtoto ndio huyo.
Ndio.
Leo anaponywa kwa jina la Yesu. Haya, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Matilda Ezekiel, nimetoka Haraa, nimeokoka. Kwa hapa ni mara ya pili, nilikuja mwezi wa 9, ilikuwa turudi, tukawa tumeshindwa kurudi. Kwa hiyo leo tumekuja tena, na mimi ni yule mama aliyekupigia simu jana asubuhi, nikisema kwamba nina kijana wangu anaumwa, na ukaniambia mlete kesho.
Ndio.
Kwa hiyo si kijana wangu bali ni mshirika tunayeabudu naye, ni huyo hapa.
Yuko wapi? Huyu.
Tushakuja ule mwezi wa 9, wewe ulikuwa haupo, ulikuwa umetoka umeenda kwenye kanisa la jirani.
Ndio.
Kulikuwa kuna misa nafikiri ya shukrani. Kwa hiyo alifanyiwa huduma, lakini bado hali yake iliendelea na sasa imezidi kuwa mbaya.
Aha. Ndio. Uko mbaya. Anafanyaje?
Je, atajieleza maana ameolewa, yuko na mume wake hapa na hajabahatika kupata mtoto.
Na mume wake yuko wapi?
Yuko.
Ah, karibuni. Asante sana, karibu sana.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Debora Pascali, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Haraa.
Ndio.
Namshukuru Mungu kufika mahali hapa. Hii ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa.
Ndio.
Nimesikiliza mahubiri yako, nasikilizaga mkesha na ushuhuda nasikilizaga sana, na hapa leo nimekuja na muamini Mungu atanitendea mambo makuu ya ajabu.
Ndio. Leo atakutendea. Usiogope. Unaumwa nini?
Kichwa, tumbo, mara zingine kichwa inavuta huku kwenye
Inavuta. Leo utaponywa, utaondoka ukiwa mzima.
Kwa muda wa kama mwaka hivi.
Kama mwaka. Na wewe utakuwa unaabudu hapa au utaenda kutafuta kwingine?
Hapana.
Shemasi wa Bagara. Shemasi huyu hapa. Shemasi wako huyu hapa. Talelewa vizuri. Asante sana, karibu.
Bwana asifiwe.
Huyu ngoja, huyu kuna mambo ambayo yapo. Wewe baki tu hapo.
Nilianguka mwezi wa pili, nilienda Haydom, nikaenda kupima, nikaenda kufanya skani, nikaona onekana uti wa mgongo unasumbua, wakanipa kliniki ya kuhudhuria. Kila siku nahudhuria, siponi. Kwa hiyo sasa nikasema leo nifike hapa. Pia nimepitia changamoto nyingi za kimaisha, niliangusha gari na umwa kila siku.
Ndio.
Kuna nyumba fulani iko Singida, nikienda juzi ilikuwa Singida.
Ndio.
Hiyo nyumba nikiingia siitaki.
Ndio.
Kuna nyumba iko Singida Mwenge pale siitaki.
Ukiingia hutaki.
Ujuzi hata sasa hivi chanzo cha kuumwa tena hapa, nilienda juzi kama siku tatu hivi. Nilipoingia pale nikaangalia wapangaji, nikapanda gari saa 2 usiku.
Ndio.
Juzi hiyo sikutoka mpaka hivi sasa na umauma tu, niko ndani sijatoka.
Mungu yupo. Ajali yako ilikuwa na mkono wa shetani.
Ni kweli.
Ndio sababu hakuna kupona mpaka huyo shetani atakapofukuzwa.
Ndio.
Akifukuzwa shetani, wewe unalikava bila shida yoyote. Wamekuchezea mpaka nyumba yako hutaki.
Ndio.
Umejenga mwenyewe.
Ndio.
Wanakaa watu pale. Hutaki kujua wanafanya nini. Unaona jinsi ambavyo umenyuka kombora. Leo tunaimoa kwa jina la Yesu, unapona na unafunguliwa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pascali, niko na sali Haraa AGT
Ndio. EGTR.
Haraa.
Ndio mke wako yule?
Ni mke wangu.
Okay, karibu.
Asante.
Kwa hiyo umemleta mke wako.
Nimemleta mke wangu anasumbuliwa, ndio anasumbuliwa na tumbo, kichwa,
Bwana atamponya. Usijali. Anaumwa tumbo, kichwa.
tumbo, kichwa, na miaka 6 kupata mtoto. Kila mara napata majaribu, tumbo inamsumbua, mara inahama inakuja kichwani.
Ana miaka 6 hajampata mtoto.
Miaka 6 nimeishi naye, kila akianza kupata anaanza kupata majaribu. Kuna majaribu iliyopita alishawahi kupata, isipokuwa
Anapata mimba. Na ikafanyaje?
yani majaribu inatokea vidole, imeshatoka vidole, mara tumbo inauma, kichwa kinauma, kama sasa hivi tumbo inamsumbua, inapanda kitu inapanda mpaka sina mtoto miaka 6.
Na watoto wangapi? Miaka 6. Aha.
Ndio.
Leo atakachokutendea Bwana utaona. Utakuwa mama wa watoto na baba wa watoto pale nyumbani. Mungu atamfungua mke wako tumbo, atamponya. Ni kuondoa tu hilo jini, uzima unakuja, unakaa salama.
Lakini nimeona mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda kupitia kipindi cha mkesha wa Alhamisi. Lakini pia nilishawahi kuja hapa kuonana na mchungaji Alhamisi moja, kama sikosei ilikuwa ni ya mwezi wa 10, na nilimweleza mambo kadha ambayo nilikuwa nayo. Kati ya hayo Mungu ameshanitendea moja.
Amen.
Nikasema maana naona shetani anajibadilisha, nikasema hapana, leo naenda kumalizia.
Umekuja kumalizia na leo unapokea kwa jina la Yesu. Mwamini Mungu.
Amen.
Huyo anaitwa Rosie.
Hospitalini ninatumika, ni gharama tu, na sasa hivi hapa sioni nafuu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu najiunganisha, na kuna mdada mmoja alitoa hitaji lake akiomba maombi kwa sababu ya tumbo, akisema kwamba akienda siku zake za mwezi huwa zinamwagika sana. Nikamwambia Mungu, nami napitia mateso ya namna hii, ninajiunganisha na maombi haya kwa jina lako, naamini Bwana utatenda.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa ukiomba, nami niliweka mkono wangu katika tumbo ndogo.
Yes. Ndio. Nikimwombea yule binti na wewe ukaweka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, niliona muujiza wa Bwana, nilifunguliwa kwa kweli.
Ndio.
Tangu wakati ule mpaka leo nimepona, kwa sababu nilikuwa siwezi kuinama, siwezi kuinuka, siwezi kazi yoyote. Yaani ilifika mahali ya kwamba siwezi kujishughulisha.
Na rotation imerudi kawaida.
Imerudi kawaida na niliponywa toka wakati ule, nilifunguliwa nikapona, na nilituma sadaka yangu ya shukrani, nilirusha kwenye simu yako, tulikuwa tunawasiliana, nikaa nasema mama wa Haraa. Kwa hiyo
Wewe ni yule mama wa Harare.
pia ninaomba maombi mchungaji, kuna roho zinanifuatilia za upande nilikozaliwa. Kwenye familia yetu nimeokoka mimi peke yangu, nina miaka mingi kidogo tangu nimeokoka, lakini ninaona vita vya kila wakati, ninapambana, ninavuka, ninapambana, ninavuka, lakini kwa sasa kuna roho zinanifuatilia za upande nilikozaliwa. Kwa hiyo kwenye ndoto.
Leo nina huo ujumbe utausikia, na ujumbe huu Mungu amenipa kwa ajili ya kuwafungua watu wa aina hiyo. Leo utausikia na Mungu atakuponya saa ya maombezi. Hawatakurudia tena, hawatakufuatilia tena, wewe ni mshindi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una amani mkono. Nani ananikumbuka hapa?
Tunakupata.
Mnanipata eh? Mimi kwa majina naitwa Mary Peter, nimetokea hapo Ngarnaro. Wiki hii nimepata msuko msuko. Mume wangu alikuwa kwenye kazi ya kulinda, alikuwa analinda usiku, akaumwa tumbo usiku Jumatano usiku. Alhamisi akarudi asubuhi, akasema nimeharisha na kutapika, nimetapika na yani na muharo, mpaka ameenda kukaa kwenye choo kwamba siwezi kutoka. Nikasema sasa umekula nini? Mbona ulikula hapa vizuri tu ukaondoka? Akasema sijui bwana nimekula nini, sijui hata hii tumbo sijui ni nini hata. Nikasema sasa ikabidi nipige magoti nikasali. Nikamwombea, nikasema sasa jibu ingine hamna. Siku ya kwanza akaenda kazini hivyo hivyo, sijanunua dawa wala nini. Siku ya pili amelegea, amelegea na kulegea hata hawezi kutembea. Nikasema sasa itabidi nipige tena magoti nimnunulie dawa alafu nimwombee. Alipomeza tu dawa, kwanza hiyo usiku anaharisha, anakaa kwenye choo. Akasema ilivyokata tu nikalala mahala kweupe kwamba ili watu wanione.
Kwamba mtu akiingia getini anione kwamba kama nimekufa. Nikasema Mungu wangu. Nilikuwa hivi.
Nini ametenda Bwana baada ya maombi?
Baada ya maombi Mungu ametenda, amemponya, sasa hivi yuko vizuri.
Yuko mzima.
Yuko mzima.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asante sana.